Utapata kwamba labda askofu ana ratiba yake, na katika ratiba yake au katika shajara yake ni kwamba atatembea katika parokia fulani, labda kwa matembezi ya kichungaji, na baadaye atakuwa na ibada ya misa, au kuna sherehe katika parokia hiyo, au kuna sakramenti ya kipaimara, kwa hivyo askofu atakuja pale, ama kuna mradi yoyote ambaye anahitajika kuzindua. Na utapata kwamba wale viongozi ambao watakuwa wanahamasisha Wakristu na kuwajuza kwa hafla hiyo kwa nia ya kuwaomba wajitolee kwa kujitokeza, watasimama pale mbele na watasema kwamba tutakuwa na misa ya baba askofu, tutakuwa na misa ya askofu Jumapili fulani, Jumamosi fulani, ama siku fulani. Na umepata kwamba jambo hili limesemwa kwa muda na viongozi wengi sana. Misa ya baba askofu, kutakuwa na misa ya baba askofu kwa kikundi cha PMC. Kwa hivyo wana PMC wote wanaalikwa kwenda katika Christ the King Cathedral. Kutakuwa na misa ya askofu ambayo itakuwa Subukia Shrine. Na unapata kwamba tumesema mara nyingi misa ya askofu. Hii sivyo, ni makosa, ni makosa. Kwa sababu unaposema misa ya askofu, sasa mafunzo ya kanisa Katoliki, mafunzo ya kanisa Katoliki, kwa Kiingereza tunasema the Catholic Ecclesiology, the teaching of the Catholic Church, the theology of the Church na liturjia haina uhusiano wa misa ya askofu. Misa ya askofu, la hasha, hakuna. Na yoyote ambaye anasema hivyo anakosea pakubwa tena sana, kwa sababu kusema misa ya askofu kithiolojia ni wrong, it's inaccurate. Kiliturjia it is incorrect. Kwa hivyo tutasema it is inaccurate and it is incorrect. If something is inaccurate and something is incorrect, it is null and void. It is null and void. Na haitakikani kutumiwa katika mafunzo yoyote, maneno yoyote yanahusiana na dini Katoliki. Utapata kwamba wengi watakuwa nasema hivyo. Kwa nini? Jambo la kwanza ni kwamba inapea askofu mamlaka isiyo yake, inapatia askofu cheo lisilo lake, na inapatia waumini mwelekeo ambao hauhitajiki. Mambo matatu ambayo tamko hilo linaleta. Linapatia askofu ile wrong ownership, inapatia askofu wrong authority, na inapatia waumini wrong focus. Kwa sababu hakuna misa ambayo askofu atasema ni lake. Askofu hana misa yoyote, hana misa yoyote. Na kama kuna askofu yoyote ambayo ana misa zake, Sasa huyu sio askofu wa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Kama kunayo askofu yoyote ambaye atasema nina misa, hata akikuwa na fikra hiyo kwamba leo nina misa, hata akikuwa na fikra hiyo kwamba leo niko na misa, huyo atakuwa amevunja theolojia ya kanisa Katoliki, atakuwa amevunja ecclesiology ya kanisa Katoliki, na huyo atakuwa amejitenga na kanisa Katoliki. Kila ibada ya misa, misa hii, kila misa ni ya Yesu Kristo. Kila misa, iwe na watu wachache kiasi gani ama watu wengi kiasi gani, kila misa ya kanisa Katoliki ni ya Yesu Kristo. Hivi kwamba huyo padri, huyo askofu awe katika cheo cha uaskofu mkuu, cheo cha ukardinali, cheo cha ubaba mtakatifu, anaifanya in the person of Christ, the head of that mass. In persona Christi Capitis, in the person of Christ, the head of that mass. Christ is the head. Misa ni ya Yesu, kiongozi wa misa hiyo ni Yesu Kristo. Padri, askofu anaifanya kwa niaba ya Yesu Kristu ambaye ndio kichwa cha ibada hiyo ya misa. Hana mamlaka, hana cheo, hana haki ya kusema hiyo misa ni yake. Hamiliki misa yoyote, hamiliki misa yoyote. Ni Kristu ambaye anatoa ibada hiyo ya misa, na ni Kristu ambaye tunatoa ibada hiyo ya misa kwa ajili yake. Yeye ndiye anayejitoa sadaka katika ibada hiyo ya misa, bali siyo askofu. Ni yeye Kristu ambaye ametualika, na katika kutualika anajitoa mwili na damu katika ibada hiyo ya misa chini ya uongozi, chini ya uongozi. Yeye ni kichwa, chini ya wakilishi wa padri, wa askofu. Hivi kwamba askofu anaongoza sherehe ya misa. Yeye anaongoza sherehe ya misa, wala hiyo misa siyo yake. Anaongoza sherehe ya misa. He does not own it. Jambo la pili, tunaposema misa ya baba askofu, kithiolojia ni makosa, kwa sababu katekism ya kanisa Katoliki inapotufunza kuhusu Ekaristi Takatifu inatuambia, na nainukuu hapa, the whole spiritual good of the church. The Eucharist is the whole spiritual good of the church. The church is the entire body of Christ. The church celebrates the liturgy, the bishop or the priest acts in the name of the whole church. He acts in the name of the whole church. Hivi kwamba askofu anaongoza kanisa katika sherehe ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu, katika sherehe ya ibada ya misa. Yeye ni kiongozi wa kanisa ambao ni waumini kwa upande moja, tena yeye anawakilisha Yesu Kristo, wala misa hiyo siyo yake. Anawakilisha Yesu Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Msikilizaji, tusiwahi tena kubali au kusema kwamba kuna misa ya baba askofu. Tunakosea sio kidogo, tunakosea pakubwa. Tukiangalia katika ile inaitwa The General Instructions of the Roman Missal, The General Instructions of the Roman Missal haitumii the possessive form, haitumii me, my. Ukiangalia ibada ya misa haisemi ni yangu. Misa ni yetu, ni yetu, siyo yangu, siyo yako, siyo ya askofu. Misa ni yetu kama kanisa, na misa tuko pale kwa mwaliko wa Yesu Kristu ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Kwa hivyo askofu is the celebrant. Sisi ni celebrants, askofu ni the celebrant, padri ni the celebrant. Akiwa peke yake. Wakiwa zaidi ni askofu mmoja na mapadri, ni maaskofu na mapadri. Sasa wanapokuwa wengi pale, wale ambao wamepata daraja la upadri wote ni the celebrants. Sasa tutumia neno the main celebrant. The main celebrant ni Askofu Cleophas Oseso Tuka, askofu wa jimbo la Nakuru. Sasa inamaanisha kwamba misa hiyo kutakuwa na askofu na padri au mapadri. Ukisema the main celebrant inamaanisha kutakuwa na zaidi ya padri mmoja. The main celebrant will be Very Reverend Father George Munyaka. Inamaanisha kwamba huyo padri George Munyaka atakuwepo pamoja na padri mwingine ama wengine, ukitumia neno main celebrant. Lakini kama yuko peke yake padri, kama askofu yuko peke yake, utasema the celebrant. The celebrant will be Bishop Cleophas Oseso Tuka ama Father George Munyaka. The celebrant kama ni mmoja, the main celebrant kama ni zaidi ya moja. Msikilizaji, tunapozungumza pale mbele ya waumini, iwe katika jumuiya, iwe katika mikutano, tuwe very careful. Tusilete theolojia ambayo siyo ya kanisa. Tuweze kutafakari maneno tunayoyatumia. Nataka nitangaze kwamba kutakuwa na ibada ya misa Jumapili ijayo. Nani atakuwa kiongozi? Je, atakuwa zaidi ya moja? Kama ni zaidi ya moja, wale mapadri, nitasema the main celebrant. Kama ni mmoja, nitasema the celebrant. Na sitasema misa ya askofu, misa ya padri fulani, la hasha. Kwa hivyo tuweze kuwa makini sana, tusikose na kukosea kanisa na kukosea waumini na kuleta hali ambayo sio nzuri. Kwa sababu unaposema ni misa ya askofu, sasa fokasi yetu ni kwa askofu bali sio kwa Yesu Kristo. Na ndio maana tumeona siku za hivi karibuni wakati askofu yuko, unapata kwamba watu wengi wanataka kufanya ibada ile ya misa ili kumfurahisha askofu. Watakuja kwa wingi ili kufurahisha askofu. Watavalia vizuri ili kufurahisha askofu. Wataimba vizuri ili kufurahisha askofu. The focus is now on the bishop, which is a sin. Amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Tunapoanza kufocus kwa askofu kuliko Yesu Kristu, tumeanza kuabudu miungu wengine. Tumeanza kuabudu miungu wengine. Uwepo wa askofu, uwepo wa padri, uwepo wa maaskofu, uwepo wa mapadri, uwepo wa makardinali, uwepo wa Baba Mtakatifu usitutoe katika focusing kwa Yesu Kristu ambaye ndio kiongozi wa ibada hiyo. Huyu ni mwakilishi, yeye na cheo chake ni mwakilishi, anawakilisha yule ambaye alimpatia cheo hicho, Yesu Kristu. Kwa hivyo inaanza polepole kwa kutumia maneno bila kutafakari theolojia yake, maana yake katika mafunzo ya kanisa, na tunaanza kupotoka. Tunaanza kupotoka. Tumekuwa na hii hali ya kuna mkutano wa MCA, mkutano wa gavana, mkutano wa rais. Sasa tumeanza kutumia hiyo kwa misa ya padri fulani, misa ya askofu, misa ya kardinali, misa ya Baba Mtakatifu. Makosa.